Na taifa hili, nimesema na narudia, halijawahi kupigishwa magoti. Poor as we were, hatujawahi kupigishwa magoti. Na si jambo la sifa kukumbusha kila wakati, sipendi. Haina maana tunataka kufanya hivyo. Tulivunja uhusiano wa kibalozi na Uingereza mwaka 65 mpaka 72. Na Mwalimu hakuvunja tu ubalozi na Uingereza, aliwarudishia msaada wao wote wa paundi milioni 5, na wakati huo zilikuwa nyingi, aliwarudishia. Sisi leo watu tu wakisema vikwazo tunaanza kutetemeka nini? Hivyo mngekuwa wakati wa Mwalimu. Hivyo Tanzania 65 ni ya Tanzania leo. Lakini aliona kati ya heshima ya Tanzania na kudhalilishwa, aliwaambia Waingereza, tumeshindwa kuelewana katika haya basi, ingawa tulibaki kuwa wanachama wa Commonwealth. Wajerumani mwaka 64 walipoanza kumpa Mwalimu masharti baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ujerumani Mashariki iko Zanzibar, Ujerumani Magharibi iko Tanganyika, Tanzania bara. Akamwambia hapana, hamwezi kuanza kunipa masharti. Swala la kufunga ubalozi wa Ujerumani Mashariki Zanzibar si la kuamua mimi, tupeni muda. Walipomletea kejeli, alilihutubia taifa, aliwafukuza wataalamu wote wa Kijerumani na kuwarudishia hela yao Deutsche Mark milioni 35. Sisi leo tu watu wachache tu wakikaa kuzungumza, oh tutafanya hivi, tayari watu kwenye mitandao. Kati ya pesa na heshima ya nchi yetu, tutasimamia heshima ya nchi yetu. Kati ya misaada na utu wetu, tutasimamia utu wetu. Hatutakubali kutokuheshimiwa na utu wetu kudharauliwa kwa sababu ya misaada na pesa. Lakini tutashirikiana na mataifa yote duniani ambayo moja yanatuheshimu kwamba sisi ni taifa huru na yanatuheshimu sisi ni binadamu tulio sawa na binadamu wengine wote. Na tuko tayari kuwasikiliza na kujadiliana kwa heshima yale ambayo wao wanadhani yamepungua kwetu na sisi ambao tunadhani yamepungua kwao. Tuko tayari. We are ready for constructive engagement with those who respect that we are a sovereign state, but who also respect that we are equal. And as humans, we have our dignity. On those matters of principle, we will not compromise. However, we are ready to work with all nations in the world who share our values of equal sovereignty, equality of nations, human dignity, and the respect of all humankind. And they will never, never allow anyone to use aid or assistance to undermine our sovereignty. Never. That did not happen during the time of Mwalimu. It will never happen now.
Muhimu sana ndugu zangu, katika vita hivi vya kiuchumi, ukiangalia tunayofaniziwa kwa sasa hivi sisi kama nchi ni sawasawa na kusema kwamba hatujapata uhuru. Tuna bendera, tuna nini, tunasherehekea, tuna wimbo wa taifa, lakini mali zetu zote zinachukuliwa. Uhuru wa kweli ni uchumi ambao utalisha watoto wako, utapeleka watoto wako hospitalini, utatengeneza barabara, utaendesha nchi kwa manufaa ya wote. Kwa hiyo nchi yetu kweli ni ya maajabu, ina maajabu mengi duniani ya pili, lakini ajabu moja wapo ni pamoja na hili kwamba hatujali hata mali zetu, na hata tunapojaribu kujali saa nyingine wapo wengine wanajitokeza wa ajabu zaidi, wanatukana. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali maslahi ya nchi yetu tuyatangulize mbele.
Lakini nawapongeza sana Watanzania wote, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wanasiasa wote, viongozi wa dini, wazee, wale wote ambao wanatanguliza maslahi ya nchi yetu. Mimi ndugu zangu, kwenye kazi niko temporary. Maisha yenyewe ni temporary. Ni temporary. Lakini naumiza sana unapoingia mahali unakuta mambo ya ajabu sana. Mambo ni ya ajabu. Mengine ni aibu hata kuyataja. Na watu walikuwepo. Lakini sitaki na mimi nikae waje waseme walikuwepo. Nataka tufike mahali kama ni kuanza upya tuanze. Umaskini wetu na bajeti yetu hii inawezekana tunahudumia nchi zingine. Ninyi mnatengeneza bajeti ya bilioni 30, bilioni ngapi? Wakati walichochukua ni bilioni 600 au trilioni 600. Wao wanakwenda kutengeneza bajeti yao, halafu mnakwenda wanawaletea siku moja be complimentary, mnasema hao wafadhili. Sisi ndio wafadhili. Nani alituroga sisi?
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.